Hazina ya kufadhili elimu ya juu imepokea malalamishi kutoka kwa wanafunzi 10,000 wanaotarajia kujiunga na vyuo vikuu humu nchini. Wanafunzi hao wanalalamikia kuwekwa kwenye kategoria zisizowiana na mapato ya familia zao. Mkurugenzi mkuu wa hazina hiyo George Monari amesema kuwa zoezi la kukagua malalamishi hayo litachukua muda wa wiki 3. Monari pia amewataka wasimamizi wa vyuo vikuu kuendelea kuwasajili wanafunzi ambao bado hawajapata karo, akitoa hakikisho kwamba watapokea fedha hizo kutoka kwa serikali kuanzia wiki ijayo.
Everyone, I just wanted to update that we have already processed over 127,000 loan and scholarship awards. We are in the process of evaluating the appeals that have already been in the process. As at yesterday evening, over 10,000 appeals had been processed, and this shows that there are many Kenyans who are still interested to ensure that they are banded in the correct band. This is a continuous process, and our aim is to ensure that we place Kenyans in the correct band that they are supposed to be in. We will continuously update and ensure that we do this. What I would want to let the students know is that they should not give up hope. The universities have been very cooperative. All the students who were expected to report, or the universities that have opened, no student has been turned away.